Hizi ni ndoto ambazo ninazileta majira haya ambazo utakapoziota ndoto hizi, jua ni ndoto mbaya sana na utakiwi kuzipuuza kwa namna yoyote ile. Hizi ni ndoto mbaya na utakapoziota jua kabisa ni ndoto mbaya na utakiwi kuzipuuza, na unahitaji usimame nazo katika maombi uweze kuzishughulikia kutoka katika ule mtego wa mwindaji. Hasa moja ya ndoto ambayo tunasema ni ndoto mbaya, tunasema pale ni kwamba pale ambapo ukaona umelala alafu ukaota ndoto ukaona unapigwa risasi kwenye usingizi wako unakuta umelala alafu mtu anakupiga risasi. Sasa ishara ya kupigwa risasi kwenye ndoto hiyo ni ndoto moja mbaya sana, na hauhitaji kuidharau hata kidogo, hauhitaji kuipuuza hata kidogo, kwa sababu ni ndoto iliyobeba habari mbaya kukuhusu wewe. Inakuwa ni ndoto iliyobeba taarifa mbaya kukuhusu wewe, na utakapoota ndoto ya namna hiyo uhitaji kuipuuza, uhitaji kuidharau, unahitaji kusimama nayo katika maombi. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona unalishwa au unakula vyakula ndotoni katika usingizi wako uliolala, unaona unakula vyakula au unalishwa, unaona kuna ile kulishwa, mtu anakulisha chakula. Hasa hiyo ni moja ya ndoto mbaya pia. Au unaota ndoto unaona unakula chakula, unakula nyama kwenye ndoto. Sasa ndoto za namna hii ni ndoto mbaya na hauhitaji kabisa kuzipuuza, hauhitaji kabisa kuzidharau, hauhitaji kabisa kuziona kwamba ni ndoto za kawaida, hauhitaji kabisa kuziona kwamba ni ndoto ambazo hazina maana kwako. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona unalishwa vyakula kwenye usingizi, ukiona unakula nyama, unakula mavyakula, unajua shetani ana tabia kukufanyia vice versa. Yaani hiyo vice versa ni pale ambapo unaona kwenye ndoto unakula paja la kuku, unakula kuku, unakula wali. Sasa ukiwa unaona unakula paja la kuku anakufanyia vice versa, unajua shetani akikuletea nyama ya mtu kabisa, unaona hili ni paja la mtu, hauwezi ukalila. Au unaona hichi ni kichwa cha mtu napewa ule, hauwezi ukakila. Ndio maana anakufanyia vice versa. Mazingaombwe, wewe unaona ni nyama ya kuku, kumbe ni wamekufanyia vice versa tu, kumbe unakula nyama za watu, unakula mizoga kwenye ndoto. Sasa ishara ya namna hiyo, au unakuta mwingine ndo anaona anakunywa soda, anakunywa Mirinda, anakunywa Pepsi, anakunywa Coca. Yaani kwenye ndoto, leo nimekunywa Coca-Cola kwenye ndoto. Adui amekufanyia vice versa, hizo ni damu za watu ulizokuwa unakunywa, lakini hawezi akakwambia adui yule anayekulisha, anayekupa hicho chakula kwamba hii ni damu ya watu, tumekupa, tumekamua, tumekupa unywe. Anajua kabisa utakataa. Kwa anachokifanya atakuletea vice versa ya vyakula. Vyakula ambavyo ataleta, ndo hapo utakuta unaona unakula nyama, unakula pilau, wewe unakunywa soda, kumbe ni vyakula vya kichawi. Sasa moja ya ndoto mbaya ambayo ukiiota ni ile ndoto tunasema ya kuota kwamba unaona unakula vyakula au unalishwa chakula kwenye ndoto. Kwa hiyo ndoto ya namna hii pale ambapo unaiota, hakikisha unaishughulikia mapema sana, kwa sababu inakuwa haijabeba maana nzuri, inakuwa haijabeba taarifa nzuri. Lakini kuota ndoto kuona unakimbia, tunasema kwamba kuota ndoto ukiona upo kwenye shimo alafu unashindwa kutoka, moja ya ndoto mbaya sana pale ambapo mwotaji akajiota akaona ametumbukia kwenye shimo, shimo kubwa, shimo aina ya kisima, ametumbukia alafu anaomba msaada, hakuna msaada, ametumbukia, anajitahidi kutoka kupanda kwenye hilo shimo, akaona anashindwa kutoka. Sasa ndoto za namna hii zinakuwa hazina maana nzuri, zinakuwa hazijabeba taarifa nzuri kwa mwotaji wa hiyo ndoto. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona umetumbukia kwenye shimo alafu unashindwa kutoka, hiyo ni ndoto moja mbaya sana kwa mwotaji. Hiyo ni ndoto mbaya sana ambayo inakuwa haijabeba maana nzuri, ambayo inakuwa haijabeba taarifa nzuri. Kwa hiyo haraka sana ndoto hizi ambazo ninakutajia, unapokuwa unaziota hakikisha unashughulika katika maombi, hakikisha unapambana nazo katika maombi. Lakini ukiota ndoto ukiona umevaa nguo zilizochanika, ndio mwingine anaota ndoto anaona amevaa nguo ambazo zimechanika au nguo ambazo zimechakaa. Sasa ukiota ndoto ukiona umevaa nguo ambazo zimechanika au nguo ambazo zimechakaa, mwotaji wa hiyo ndoto anakuwepo yupo kwenye hatari sana. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona umevaa nguo ambazo zimechanika, ambazo zimechakaa, ni moja pia ya ndoto mbaya. Unahitaji kusimama nayo kwenye maombi, kwa sababu ndoto za namna hii huwa zinahusu habari za uthamani wako kushuka, habari za uthamani wako kupotea, lakini pia habari ya kulaluliwa ufalme wako. Kwa hiyo ndoto za namna hii zinakuwa hazina maana nzuri, na ni muhimu sana ukasimama nazo katika maombi, ukazishughulikia katika maombi ili Mungu aweze kukupa majira mapya ya baraka na ushindi. Lakini ndoto nyingine tusema kwamba ni pale ambapo mwotaji akaota ndoto akaona ameng'atwa na nyoka kwenye usingizi wake, yani umelala alafu ukaota ndoto nyoka amekuja amekung'ata. Sasa ndoto ya kung'atwa na nyoka kwenye usingizi wako, hiyo pia inakuwa haina maana nzuri, hiyo pia inakuwa haijabeba taarifa nzuri katika usingizi wako ambao umelala. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona umeumwa na nyoka, hiyo pia haina maana nzuri. Hizi ndoto ambazo ninazileta ni ndoto ambazo unapoziota hakikisha unazishughulikia haraka sana au mapema sana katika maombi, kwa sababu zinakuwa zimebeba taarifa mbaya zinazohusu maisha yako. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kwamba kuota ndoto ukiona unakimbizwa, mwingine analala anaota ndoto anaona anakimbizwa. Hasa ndoto pia mojawapo ambayo ni mbaya na muotaji anatakiwa aifanyie kazi ni pale ambapo muotaji huyo akaota ndoto akaona amelala anakimbizwa na nyoka, anakimbizwa na mtu. Yaani unaona mtu anakukimbiza alafu ukaona amefanikiwa kukukamata, alafu ukaona anakupiga. Sasa hiyo ni ndoto moja mbaya sana ambayo muotaji akiota ndoto hiyo anahitaji aishughulikie katika maombi, anahitaji adili nayo katika maombi, kwa sababu ni ndoto ambazo zinakuwa zijabeba maana nzuri, zinakuwa zijabeba taarifa nzuri, na unahitaji uweze kusimama nazo katika maombi, kwa sababu adui anakuwa amepanga hila, amepanga kukuharibia, amepanga kukuangamiza. Kwa hiyo ni muhimu sana ndoto za namna hii unapokuwa unaziota unazishughulikia katika maombi. Lakini ndoto nyingine nasema kwamba ni pale ambapo muotaji akaota ndoto akaona amelala alafu anachomwa kisu. Unaona umelala usiku alafu unakuta mtu ameshika kisu amekuchoma, pengine kwenye kifua, kwenye tumbo, kichwani, kwenye mgongo, mahali popote pale ukaona umechomwa kisu na adui. Sasa ndoto ya namna hii pia ni ndoto mojawapo ambayo ni mbaya sana katika usingizi wako, pale ambapo ukaota ndoto ukaona umechomwa kisu. Sasa ndoto ya kuchomwa kisu pia inakuwa haijabeba taarifa nzuri au inakuwa haijabeba maana nzuri kwa muotaji huyo aliyeota hiyo ndoto. Ni muhimu sana akaweza kuishughulikia katika maombi. Kwa hiyo ndoto nyingine nasema kwamba ni pale ambapo ukaota ndoto unakimbizwa na wanyama kwenye usingizi wako. Unaota ndoto unaona wanyama wanakukimbiza pale ambapo umelala. Kwa hiyo hii ndoto pia inakuwa haina maana nzuri, kuota unakimbizwa na tembo na ng'ombe, unakimbizwa na simba na chui na chatu kwenye ndoto. Sasa hizi ndoto zote zinakuwa hazijabeba taarifa nzuri kwa muotaji huyo, na ni muhimu sana muotaji huyo akasimama katika maombi ili kuzishughulikia hizo roho ambazo zinamfuatilia. Ni muhimu sana. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, na usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini ukihitaji msaada wa kiroho namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Nakutakia wakati mwema. Niliyekuwa nazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.